Nilisema nimeshawahi kuongea na Alikiba kuhusu kufanya naye kazi na tukayaweka mezani, lakini bado hatujafanya chochote, lakini inshallah tutafanya kazi siku moja. Hamna kinachokwamisha, nafikiri ni mishemishe tu, kila mtu anakuwa na mbio mbio zake na nini. Mara ya mwisho nimekutana na Alikiba it was almost a year ago. Tuko hapa hapa Dar, lakini hatuonani. Kwa hiyo na tukishaonana ndo inakuwaga hiyo, yani tunaamsha amsha na nini, lakini mambo ni mengi, lakini inshallah Mungu akipenda tutafanya kazi, yeah. Amebadilisha taswira yake ya mziki kabisa, ameingia commercial zaidi na ni njia yake. I think kila mtu anatafuta, tunasema kwamba kila mtu ana kitu anachokitaka kwenye anachofanya. Yani maybe anataka financial zaidi, kwa hiyo inabidi aende kwenye commercial. Mziki kama Mbagala, Nenda Kamwambie, zilikuwa ni nyimbo ambazo hazitasahaulika, lakini zilikuwa nyimbo ambazo huenda zisingeweza kumletea mafanikio ya kifedha kama hizi nyimbo ambazo anatoa sasa hivi. My concern ni kwamba hizi nyimbo ambazo zinatoka sasa hivi hazina maisha. Yaani unaweza ukaambia mwaka jana alitoa nyimbo sita, ukiambiwa labda uimbe mbili au ukumbuke hata maneno, you don't remember. Lakini simlaumu. I think ni njia yake na ameamua kwamba ataenda commercial zaidi and he's making money, he's making a good living. Na ndio kitu cha msingi kwenye maisha kwamba ukiamua bwana, mimi nitapita hapa ili niweze kupata fedha, hey, hamna shida. Kwenye wimbo wake mpya, mimi naziona hizi nyimbo za hivi karibuni za Diamond ziko commercial based. Sizioni kama ni mziki ambao ulikuwa ni mziki ambao alianza nao au ni mziki ambao unaweza kuwa na maisha marefu, lakini kila mtu ana kitu motive behind kwenye kila anachokifanya. Sasa wewe ukicriticize, yeye anaendelea kupiga hela. So for me naweza nikarecommend kwamba ni nyimbo za kusikiliza kwangu mimi, hapana. Unaweza kunikuta nazisikiliza, hapana, lakini dunia inazipenda and he's making money. Hicho ndo kitu cha msingi, yeah.